Ikiwa lengo hasa ni kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hilo ndilo linalotutembeza katika mtaa baada ya mtaa, mji baada ya
Wakati huo mlikuwa wadogo, alikuwa anakuja na switi ya mmoja ama alikuwa anakuja na switi ya watu wote sita?
Unajua huwezi kuja na yote watu wote.
Anakuja na yule anapenda, sio angalau wawili watatu ama
Bwana na yule aliona sijamnunulia nikakaa bila kumnunulia na mnunulia.
Haya, sawa. Sasa kwa vile mimi umenisalimia, naomba pia usalimie yule mwalimu wangu yule, anaitwa, akwambie jina lake huyo, anaitwa Saidi Mwirigi Mkwarkwara Arabu tisa.
Karibu sana.
Bwana Kuria, kwanza kabisa nakaribisha kwa mkutano wetu wa Waislamu.
Yes. Asante.
Ushaiona mkutano kama huu?
Mara ya kwanza
Ni mara ya kwanza. Ushawahi sikia Waislamu wakisema vile wanavyosema?
nimesikia leo.
Umesikia leo, umependezwa ama umechukia?
Nimependa juu tunaomba Mungu mmoja sisi wote.
Asante sana, asante sana brother. Na kwa wakati huo wote ambao tulikuwa nafunza, najua unakuwa na maswali ama umeona Waislamu labda wanavaa kanzu, wasichana wanafunika vichwa hivyo, unajiuliza inakuwa kwaje? Sawa, eh? Uko na maswali? Je, uko na swali la kutuuliza sisi Waislamu leo?
Kuna kitu umeongea hapo nikafurahia.
Naam.
Juu saa ingine watu walikuwa wanasema wanaomba Muhammad.
Sisi
Lakini sasa umejaribu sana kufafanua. Nimeona mmesoma Biblia hapa, nilikuwa nimekaa saa pale nikisikiliza.
Nimekuona kuanzia mapema sana.
Nikasoma Biblia hapa inapelekana na Qur'an.
Naam, naam. Naam, naam.
Ijapokuwa sisi wote tunaomba Mungu mmoja, ni vile tu dini tu tofauti tofauti.
Naam. Dini ndio tuko tofauti tofauti. Sasa mimi naomba ninaweza nikakuuliza swali?
Sawa, uliza tu
Mimi naamini wewe ni Mkristo, sawa?
kabisa,
Kwa nini wewe ni Mkristo?
kwa sababu kulingana na vile nimelelewa kwa dini tofauti tofauti, na sana sana tuseme kama hawa watoto unaona wako hapo wako ni Waislamu, kwa sababu walizaliwa wakakuta familia zao ni Waislamu na wamesomeshwa mambo ya Uislamu vile vile mimi.
Naam. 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 Okay, sawa sawa. Na vile hiyo ni hawa ni watoto. Na wakati ambapo yani kuna wakati ambapo watakuwa na miaka kama 15, 16, 18. Kwa mfano Kenya kama Kenya, ili upate ID utawazwe kwamba wewe ni mtu mzima, ni kama ama ni adult ama young adult, ni kama uko na kitambulisho, sawa? Ni miaka 18, sawa?
Hapo ni kweli,
Yes. Ukiwa na miaka 18 wanasema it is time for you to go independently if you are capable. Wazazi wako wanakuambia hivyo, sawa?
that is true.
Okay, sawa. Baada ya kuwa umeambiwa hivyo, uliwahi kuchunguza ukajua kwa nini wewe ni Mkristo?
Sijawahi shukisha
Hujawahi chunguza ukapendezwa na Ukristo?
na niko ndio niko huko mpaka saa hii.
Ndio nauliza sasa, ushawahi jiuliza kuhusu Waislamu?
Hapana,
Wewe unamwamini Yesu?
mwamini Mungu
Unamwamini na Yesu je?
ni mtoto wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu. Asante sana. Kwa maana hiyo wewe unamwamini vile vile, sawa?
Ni kweli
Yesu alikuwa dini gani?
alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Aha, na wewe umesema miaka yote ulikuwa unafunza Ukristo. Sasa uko na ushahidi gani ya kutuonyesha kwamba Yesu alikuwa Mkristo?
Ndio nimekuambia nimelelewa kulingana na vile nimekuwa.
Aha, ulionyeshwa kwa thibitisho kwamba kwa sababu sisi Waislamu tutakwambia Yesu alikuwa Muislamu vile vile. Umeelewa? Kwanza ushawahi soma Qur'ani wewe? Ushasoma Qur'ani?
Hata nimeikaribia leo, je, nimeikaribia.
Mwalimu hebu muonyeshe Qur'ani vile inavyosema.
Nimeona imeandikwa na Kiarabic na Kiswahili na tafsiri.
Aha. Aha. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja.
Sawa.
Yesu kwa Kiarabu anaitwa Isa. Sawa?
Kwa ni kweli.
Yesu kwa Kizungu anaitwa Jesus.
Yes.
Yesu kwa Kifaransa anaitwa Jese.
Yes.
Kwa Kikuyu anaitwa Yesu.
Yes.
Kwa Kiswahili anaitwa Yesu.
Kweli.
Aha. Kwa Wabrazili wanamuita Bebeto. Ni mtu mmoja huyu.
Jina inaenda kifanyaje?
Ikibadilika tu kulingana na kabila ya mtu.
Kuria na kuuliza, wewe ukienda Uchina leo utaitwa jina gani?
Hiyo yangu tu.
Gani?
Kulia tu.
Ehe, ukienda Marekani utaitwa nani?
Hiyo hiyo tu.
Mbona ya Yesu nageuka?
Juu hapa unajua unawaita, kuna mimi umesema mimi ni Kikuyu, ni kweli. Na najua Kikuyu, najua Kiingereza, najua Kiswahili.
Asante.
Lakini kuna lingana na vile tuseme umeenda Spain.
Ehe.
Wewe hujui Kispain, si ndio?
Sawa.
Lakini kuna vile wanamuita Kispain.
Mimi nauliza, jina la mtu linaweza kugeuka?
Yes. Kunalingana.
Kwa nini?
Juu sasa ukienda kwa Masai, Ngai wanamuita Enkai.
Nani?
Ngai wanamuita Enkai.
Mimi nauliza hivi.
Ngoja tuende.
Ni Mungu, sikiza, Mungu kwanza elewa. Mungu, ukisikia Mungu ni sifa, sio jina lake, ni sifa.
Jina lake ni gani?
Ni kama kusema God, umeelewa? Ukisema God ni nini? Ni sifa hiyo. Ni kama vile unaweza kusema mwizi. Mwizi si ni sifa?
Endelea.
Ehe. Sasa ukisikia anasema Engai, sio ni jina ya Mungu. Anasema amesema Mungu, lakini hajasema jina la Mungu. Umeelewa? Mimi naitwa Hamza, nikienda Uchina nitaitwa nani brother?
Hiyo jina yako
Nikienda Marekani nitaitwa nani?
ndio iko.
Nakuuliza hivi, Yesu alikuwa anaitwa nani? Ama jina la mama, ile mama yake alimtakia, aliitwa na jina gani?
Yesu.
Yesu ni Yesu kwa Kiswahili ama kwa Kizungu?
Yesu tu, Yesu ni Yesu.
Aha, kwa maana hiyo Mariamu aliita mtoto wake.
Yesu.
Aha, hao wenye walimuita Jesus kwa nini walibadilisha?
Juu ni Kiingereza ni tofauti na nini?
Ndio mimi nakuuliza hivi, jina lako mbona ligeuki?
Wewe ni tofauti na mimi.
Aya, nataka mwalimu, nataka nimsomee aya gani? Okay. Kwa mfano mimi nataka nikufunze hivi brother, wacha hujanielewa lakini utanielewa baadaye. Nataka nikufunze hivi, wewe umesema Yesu alikuwa Mkristo, sawa?
Kweli.
Sisi Waislamu tunasema alikuwa ni Muislamu. Wewe umesema hauna thibitisho ya kuonyesha kwamba Yesu alikuwa Mkristo. Uko nayo ama hauna?
Sina, lakini wewe uko nayo.
Mimi nikuonyesha alikuwa Muislamu?
Nionyeshe.
Aha, hapo sawa kabisa. Na nikikuonyesha kwamba alikuwa Muislamu utamfuata?
Kulingana na vile mimi nitasema. Juu sasa mimi umesema kutoka miaka 18 wewe uko na vile unataka kusema.
Ndio mimi nasema ndio nauliza. Ukijua ukweli utamfuata?
Nitafikiria.
Utafikiria. Kwanza sikia vile Yesu anavyosema 14:15 kitabu cha Yohana
Yohana
14:15.
14:15. Inasema hivi 14:15, mkinipenda
Nini? Yesu anasema mkinipenda mpe.
mtazishika amri zangu.
Yesu akiamrisha kitu utasikia,
Of course, si amesema.
kwa sababu nampenda. Sawa?
Of course.
Asante. Nataka nitumie Biblia kukufunza dini ya Yesu. Umekubaliana na mimi ama bado?
Ndio tuko hapa.
Aya, asante. 11:29 kitabu cha Mathayo.
11:29 Mathayo. Inasema hivi 11:29, jitieni nira yangu
Nini? Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu mimi Yesu na nini?
mjifunze kwangu, kwa kuwa ni mwenye mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake. Unajua nira?
Endelea tu.
Nira unajua? Kama hujui sema tu sijui.
Niambie.
Aya, nira inakuwa kuna kitu ambacho kinashikishwa ile farasi wakati ile anakimbizwa, kuna kitu anavalishwa. Sasa anavikwa, ndio kwa sababu ya kukontroliwa, inaitwa jivike, ndio nira. Umenielewa vizuri? Anavikwa wapi? Kwa pua, ndio nira. Sawa eh? Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa maana hiyo Yesu anataka tujifunze kutoka kwa nani? Kwake. Safi kabisa. Tunataka tujifunze. Wewe leo ukitaka kujua Mkristo utamjuaje? Yaani ukimwona mtu amebeba Biblia, sawa, amepiga suti na tai, piga viatu moja safi kabisa ya kiwi, Umeona mpaka Januari hivi wanasema anatembea moja, mbili, tatu, anaingia kanisani, utamwona kuwa ni nani?
Ni Mkristo.
Asante. Na ukimwona mtu ambaye amevaa kanzu kama mimi na kofia akashika Qur'ani hivyo, anatembea mguu mosi mguu pili, anaingia hapa, akiingia msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Asante sana. Sasa Yesu tunataka kujua yeye Yesu alikuwa anaenda wapi? Kitabu cha Luka 4:14, anzia hapo.
Luka 4:14 inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
14. Nini? Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya,
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
sana, naye wapi? Na nani? Mpe. Kuna mahali ambapo Yesu alikuwa anaenda kufunza, na pale alikuwa anaenda kufunza watu walikuwa wanamtukuza sana, inaitwa sinagogi. Unapajua?
Sawa tu na kanisa.
Ni sawa na kanisa, mimi nasema ni sokoni, sawa? Ehe. Sasa Yesu alikuwa anatukuzwa huko sana na wale watu, sawa? Na ndio kawaida yake, alikuwa anaenda wapi
Sinagogi
kufanya nini?
kuwafundisha.
Aha, na nini ingine hapo 16 sasa soma.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Nini? Na akafanyaje? Kama mpe desturi yake alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi
Nini maana ya desturi?
ni kuzoea
Mazoea yake alikuwa anaingia wapi?
sinagogi,
Unajua maana ya sinagogi?
hali ya kuombea.
Au kuna mahali ya kuongea? Mpe huyo sasa akuonyeshe nini maana ya sinagogi.
Maana sinagogi
Mpe asome mwenyewe.
Sinagogi, msikiti wa Yahudi.
Yaani sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Yaani Yesu alikuwa anaingia ndani ya Wayahudi ni kabila, yeye alikuwa anaingia ndani ya, kwa hiyo kawaida yake basi alikuwa kawaida yake anaingia ndani ya,
Msikiti. Msikiti wa Wayahudi. Msikiti.
ina maana ukimwona mtu anaingia kanisani atakuwa dini gani?
Mkristo.
Ukimwona mtu anaingia msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa maana hiyo Yesu aliingia ndani ya msikiti atakuwa dini gani?
Msikiti. Atakuwa Muislamu.
Atakuwa tena amefurahi mpaka na smile anacheka. Sikia, ona anacheka mpaka naona aibu.
Hapana, sio hivyo. Sasa mwelekeo wa kila mtu najua ni Mungu tu atatujalia sisi wote.
Naam. Ni kweli Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa. Yesu anasema tujitie nira yake tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mungu
Kwa maana hiyo sisi wote tunafaa kujifunza kwa nani?
kwa Kristo.
Ambaye yeye alikuwa anaingia ndani ya nyumba gani?
Msikiti.
Ambapo wewe kama mfuasi wake unafaa kuingia wapi?
Msikiti.
Kama nani?
Kama Yesu.
Uwe nini?
Wewe Muislamu.
Ndio maana yake.
Ndio mimi nikwambia swali yako ni nzuri na ni masomo tu tunakujua.
Naam.
Hiyo ni kama sasa crusade uko nayo hapa crusade, si ndio?
Naam, naam.
Na mtakuwa mnaenda sio hapa peke yake.
Naam, naam.
Mnaenda kila mahali mkienda.
Tunatembea kila mahali na ndio tumetembea kwa sababu gani? Ili tuweze kufunza watu wasione Uislamu kama imekuja kama adui. Uislamu ndio inaambatana na mila za Kiafrika. Umeelewa? Sasa kwa vile mimi nimezungumza sana, Bwana Kuria, kwa vile mimi nimezungumza sana, naomba nifadhilishe mwalimu wangu vile vile aweze kusema angalau mawili matatu, pia mfaidike na yeye inshallah.
Sawa.
Falyatafadhal wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana. Kuria, we mwega?
Bwana.
Umĩte mwena ũrĩkũ gũkũ Kenya?
O gũkũ.
Aweko Loitoktok. Kuria, umesema wewe ni Muislamu.
Eh?
Umesema wewe ni Muislamu.
Bwana mimi ni Mkristo.
Bado watu kama Muislamu.
Basi.
Wewe dini gani?
Catholic.
Katoliki. Hata mimi nilikuwa huko.
Katoka kwa nini?
Sababu ndio hiyo 14:6 Yohana. 14:6 Yohana.
6 Yohana 14:6 Yohana.
Aha. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Aha. Ndio. Kweli. Naam.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha. Mpe. Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na nini?
Na uzima.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Sasa pitia kwake.
Kwa hivyo mimi nilitoka kwa sababu nilimfuata Yesu. Mimi nakuuliza, umeonyeshwa Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Na mimi naingia wapi?
Msikitini.
Mwangalie sasa naabudu vipi? 26:36 Mathayo. Mimi nilifuata Yesu ndio nikatoka Katoliki nikaja msikitini. Wewe huko unafuata nani? Peleka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane,
Kisha Yesu nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, akĩra arutwo ake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe. Ketini hapa hata niende kule nikaombe. Teremka chini.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedayo, akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akirika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro. Najua wengine anashangaa, aya, kwani Mkikuyu yule? Ukikuyu ni kabila, sio dini. Dini Muislamu, kabila Mkikuyu. Na Waislamu wote ni ndugu, wawe Masai, Mkisii, Mkikuyu, Mjaluo. Tukiingia ndani ya hii nyumba inaitwa msikiti, tunakuwa ndugu moja, hakuna cha ukabila tena. Teremka chini.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
ngoro yakwa ĩkũigwo na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nanyi, ikarai haha mwĩhũge hamwe nani. Ehe.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini, and then he went a little further. Ehe.
akaanguka kifudifudi,
Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ
akaomba akisema.
akihoya, akaanguka kifudifudi akaomba. Mpe maiki. Kumbe Yesu anaomba Mungu uso wake ukiwa wapi?
Umegusa chini.
Kina nani wanaabudu hivyo?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
Muislamu.
Hivi nimevaa. Yesu alivaa hivi ama hakuvaa?
Alikuwa anavaa hivi.
Kwa hivyo alikuwa nani?
Muislamu.
Nyingine hii 13:3 Yohana.
13:3 Yohana
Ndio.
sema hivi, 13:3.
Aha. Tatu. Aha.
Yesu,
Hiyo boti na unajua hapa tuko mashambani kweli. Hebu mpatie huyo maiki.
Patie hiyo ile iko mbali.
weka ile maiki ingine ya waya, kuna maiki ya waya Hussein.
Jaribu hiyo kwanza.
Inasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu
Yesu aliyakuwa akijua Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa Yesu ametoka kwa Mungu,
naye anakwenda kwa Mungu,
tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wa inna ilaihi rajiun.
Yesu alijua kwamba ametoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Sote tunajua hivyo. Hakuna mtu ambaye hakutoka kwa Mungu na hakuna mtu ambaye hatarudi kwa Mungu. Kifo ni lazima, lazima tutakufa. Saa hii tuko hai, kesho tunaondoka. Teremka chini.
Aliondoka chakulani,
Yesu aliondoka chakulani,
akaweka kando mavazi yake,
Yesu akaweka kando mavazi yake,
akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
akatoa kitambaa. Yesu alikuwa akijifunga kilemba, ile imama, Kilemba sio badana, akajifunga kiunoni. Ehe, ndio.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ehe, akawa akiifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Akamfikia Simoni Petro.
Hebu mpe maiki kwanza. Unaelewa maana ya neno kutawadha?
Sasa
Haujui. Hebu muoneshe katika leta T nyuma ya Biblia tafsiri ya maneno magumu magumu, neno tawadha. Ndio waandishi wa Biblia wakaweka kamusi ili tuelewe tawadha maana yake nini. Teremka chini.
tawadha, nawa, hasa kabla ya kusali.
Ehe. Kumbe unanawa kabla ya nini?
Kusali
Waislamu kabla wasali wanafanya nini?
unaoga,
Si kuoga tu kunaitwa kunawa.
kunawa,
Kunawa ni kuoga baadhi ya viungo vya mwili, sio mwili mzima. Tuko pamoja? Ukiona angalia misikiti, hata kabla ya korona kulikuwa kumejaa mifereji na matanki ya maji, kwa sababu ya Waislamu kunawa kabla ya nini?
kuomba
Ya kusali. Mtoe maiki, teremka chini.
Musa. Anasema hivi, akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha mimi wanafunzi miguu
Ehe, ndio. Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichokifunga.
Akamfikia Simoni Petro,
Yesu akamfikia Simoni Petro.
huyo akamwambia,
Simoni Petro, unajua Petro alikuwa mkaidi, tukubali tukatae. Yesu hata alimpatia jina akamuita Kefa, tafsiri yake mawe. Kitu kigumu. Teremka chini.
anasema huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Huyu akamwambia Bwana,
Hiyo uko na Hussein ndio utafanya, hiyo uko na Hussein.
akamwambia Bwana, wanitawadha miguu mimi? Ehe,
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
ehe, ndio. Yesu akajibu akamwambia Simoni Petro, nifanyalo hujui sasa, ehe,
lakini utalifahamu baadaye.
lakini utalifahamu baadaye.
Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe.
Ehe, ndio. Petro akamwambia Bwana Yesu, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Ehe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Kama nisipokutawadha huna shirika nami. Ehe.
Simoni Petro akamwambia,
Simoni Petro akamwambia Bwana, sifai kutawadha miguu peke yake, hata mikono yangu.
Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia.
Mpe maiki. Kumbe kutawadha hautawadhi miguu peke yake, hata na mikono na nini.
na kichwa.
Kina nani wanafanya hivyo?
Waislamu,
Kumaanisha Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Sasa nini nakupeleka kanisani ndugu yangu?
Kwa hivyo ni kwamba
Ukipenda Yesu unaenda msikitini tu. Yaani sisi Waislamu ni vipenzi za Yesu, lakini ukiuliza wengine, oh, hawa Waislamu ni wapiga Kristo, huyo ni mtu ambaye hajajielewa. Sisi tunampenda Yesu sana sana sana, kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Unamjua Mariam? Alikuwa anavaa miniskirt, alikuwa anavaa trouser.
Hapana, hapana.
Si Mariam alikuwa anavaa kama huyu msichana. Imagine huyu msichana anaitwa Aisha. Alikataa kabisa kwenda kanisa, akasema mimi nitaenda msikiti, maana hiyo ndio najua dini mzuri. Mtoto mdogo huyu ame make decision bila kulazimishwa na yoyote. Wasemaje na wewe baba yetu kuwe Muislamu?
Nasikia.
Kuna mwenye swali hapo nyuma? Mama, hebu huyu mama akaribie tu. Karibia. Karibia tu hapo, upewe maiki, umesimama hapo. Wacha kutoroka. Upewe maiki tu ukiwa umesimama hapo. Kwa sababu naona anataka kusimama, huyo mwingine anakimbia huko. Wasemaje Kuria, uko na swali lingine?
Sina swali.
Hauna swali. Sasa wasemaje ukuwe Muislamu?
Nitafikiria.
Hii mambo ya kufikiria hatari sana, kwa sababu Yesu mwenyewe alipowakuta wanafunzi wake akiwaambia wamfuate, walikuwa wanafikiria ama wanamfuata. 9:9 Mathayo.
9:9 Mathayo inasema hivi, 9:9 kitabu cha Mathayo.
Ehe. Ndio. Mathayo. Ndio.
Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
aliona mtu ameketi forodhani
Yesu alimuona mtu ameketi forodhani.
aitwaye Mathayo,
Yule mtu alikuwa anaitwa Mathayo.
akamwambia nifuate.
Yesu akamwambia Mathayo, nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Akafanya nini? Mpe. Yesu alipomwambia Mathayo nifuate, alimwambia atafikiria.
Alimfuata tu.
Ha?
Yesu alimfuata.
Kwa sababu ukimfuata Yesu utapata nini?
Tafuta uzima.
Na wewe leo unataka kufikiria badala ufuate Yesu upate nini?
Najua Mathayo ni tofauti na mimi.
Eh?
Mathayo alikuwa tofauti na mimi.
Tofauti yake na wewe ni nini?
Najua Yesu na huyo alikuwa anaongea na Yesu.
Eh? Kweli hii maandiko ni ya Yesu ama sio ya Yesu? Hayo maandiko unajua sio mimi unafuata.
Kweli.
Unafuata maandiko, mimi usinifuate. Mimi naweza kukutumbukiza kwa shimo, lakini maandiko kulingana na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Muislamu huko msikitini.
Alikuwa Muislamu. Na tena kule usiende, kwa sababu huko maandiko yanasema nini? Twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:6.
Alafu mpe zawadi ya kanzu.
Kumbukumbu la Torati 5:6 inasema hivi, Kumbukumbu la Torati
5:6. Ndio. 5 mstari wako wa 6.
5:6 inasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Ndio. Mungu kwanza anajiintroduce. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwanza Mungu anakanusha, anasema usiwe na miungu mingine isipokuwa yeye. Ndukanagie na Ngai ĩngĩ tiga we. Mpe maiki. Kule unajua sala ya Maria.
Najua.
Salamu Maria, umebarikiwa
Umejaa neema. Bwana yu naye, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
wewe.
Na Yesu mzao wa tumbo wako amebarikiwa.
Mariamu
Maria Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi.
ati mama ya nani?
Mama wa Mungu.
Sijasikia vizuri, mama ya nani?
Mama wa Mungu.
Mungu ako na mama.
Si hata Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Jesus is Lord.
Yesu ni Mungu na mama yake ni Mariamu, sawa?
Ndio.
Unajua kuna sheria ya Mungu inasema heshimu baba na nani?
Na mama.
Kati ya Yesu Mungu na Mariamu mama ya Mungu, anayefaa kuheshimu mwingine nani?
Yesu heshimu mama.
Kwa hivyo Mungu aheshimu nani?
Musa.
Mungu heshimu mama yake.
Kati ya Mungu na mama mwenye kumzaa, nani alitangulia?
Mama.
Kwa hivyo mama alikuwa kabla ya Mungu. Huyu mama atakuwa nani?
Atakuwa mama yake tu.
Sasa ikiwa mama kazaa Mungu, Mungu hakuweko, mama ndiye aliyekuweko. Huyu mama tutamuita nani?
Mariamu.
Si uko zaidi ya Mungu huyu?
Bwana?
Si ndiye amezaa Mungu? So kama sio Mariamu, Mungu angefanya nini?
Akazaliwa. Ndio nataka kuniambia.
Subhanallah. Wale mweko wako kweli na no wetikia watoto ũcio.
Eni.
Ngai gũciarwo.
Akiri kwa kanitha wakwa.
Mungu akazaliwa. La ilaha illallah.
Yesu ndiye alizaliwa. But Jesus is Lord.
Hatari. Kwa hivyo kwa imani yako Yesu ni Mungu.
Of course, Jesus is Lord.
Na huyu Yesu Mungu ako na mama yake Maria.
Si alizaliwa.
Makubwa, unajua mimi naona miujiza na maajabu. Hebu mpele mic. 1:18 kitabu cha Mathayo.
1:18
Mathayo 1:18.
inasema hivi, 1:18,
Aha. Ndio.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Maria mama yake
Mpe.
Kristo alizaliwa na nani?
Mariamu.
Ina maana Mariamu ndiye alienda maternity kumzaa nani?
Yes.
Ambaye Yesu ni nani?
Ni mwana wa Maria.
Na kwa imani yako Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Sio Mungu.
Ndiye namba 2. Sasa umeshuka shuka sasa. Yesu sasa si Mungu, ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Maana ilikuwa hatari. 2:21 Luka, ukisema Yesu ni Mungu, hii ni hatari kwa usalama. Sio usalama wa taifa, usalama wa dunia.
Hata zilipotimia siku nane za kumtahiri, aitwa jina lake Yesu.
Aha. Ndio. Mpe. Siku ya 8 Yesu alifanywa nini?
Alitahiriwa.
Na Mungu hawezi fanya nini? Kulia. Mungu hawezi fanywa nini?
Tahiriwa.
Tena nani atamtahiri Mungu? Hatunamwambia Mungu kaa vizuri nikutahiri. Hawezi, hatari. Hiyo hatari. Hiyo itikadi baya. Ndio Mwenyezi Mungu anasema nini? 3:18 Al-Karim, Suratul Imran. Anabadilisha mawe. 3:18.
3:18.
Anaitwa Abu Shuaib. Aha.
Tunabadilisha kila kitu mpaka gia namba 2.
Ndio.
3:18.
Ndio.
Mwenyezi Mungu
Sikiliza kulia. Mwenyezi Mungu
ameshuhudia kwamba
ameshuhudia ya kwamba mwache huo ushahidi wenu ambao hauingii, hauna mpango. Yeye Mwenyezi Mungu anatoa ushahidi wake, anashuhudia ya kwamba
hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye tu,
yeye Mwenyezi Mungu anajishuhudia ya kwamba hakuna waabudiwaye kwa haki ila yeye tu,
na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
na malaika na wenye elimu. Malaika wenye elimu wote wanashuhudia hakuna kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Yeye ndiye mwenye kusimamia uadilifu,
Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusimamia uadilifu
hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye.
ila mpe. Kumbe Mungu anajishuhudia hakuna kuabudiwa isipokuwa nani?
Yeye.
Ukiabudu mwingine umemshirikisha. Na kusema Yesu ni Mungu ni matusi. 5:72. Hayo ni matusi mabaya sana, ni kutukana Mungu.
5:72
Na hii ni imani yangu kama Muislamu, siko nje ya imani yangu. 5:72 Qur'ani.
Inasema hivi: bila shaka
Lakad kafara alladhina qalu, bila shaka
wamekufuru wale
wamekufuru, wameshamtukana Mungu.
waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Wale waliosema Mwenyezi Mungu wamemtukana Mungu, wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ni Masihi Yesu mwana wa Mariamu.
na aliyekuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Yesu mwenyewe akiwa duniani alisema kuambia wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu
mwabuduni Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wangu mimi Yesu na Mola wenu.
Mola wangu na Mola wenu. Kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu
Anayemwabudu Yesu badala ya Mwenyezi Mungu,
hata Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo
kwa hakika mtu kama yule Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo, patakuwa wapi?
na mahala pake motoni.
Mpe. Kumbe ukiabudu Yesu unaenda wapi?
Motoni.
Ile unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unaenda motoni. Sio mimi, ni Qur'ani. Kwa sababu Yesu alituambia tuabudu Mungu ambaye ni Mungu wake na Mungu
Yesu.
20:19 Yohana, hapo ndipo alisema Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Mimi nakuelimisha tu, kwa sababu ikiwa hujui Mungu hakuna haja hata kuenda msikitini. Jambo la kwanza katika mwanadamu ni kumtambua Mwenyezi Mungu. Kama hujui Mungu msikitini unaenda kufanya nini? Tuanza chini.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni, ilikuwa ni jioni siku ya kwanza ya juma.
walipokuwapo wanafunzi
Ndio 17 baba.
Samahani,
20:17. Mimi ndio nimekosea, nimesema 19.
20:17.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Aha. Yesu akamwambia Mariamu Magdalene,
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
usinishike kwa maana sitapaa kwenda kwa Baba,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
napaa kwenda kwa Baba yangu
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
naye ni Baba yenu,
Mpe Baba ya Yesu ndiye Baba.
Wetu.
Mpe maiki, maliza andiko.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio, mpe Mungu wa Yesu ndiye Mungu.
Wetu.
Ndio utume wa Bwana Yesu. Salamu alaykum.
Hii Biblia.
Brother Kuria, umesikia mwalimu wangu eh?
Yes sir. Sikia.
Haya, sasa mimi pia nataka nikuulize. Wewe umesema kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Kwa Mungu.
Mwana wa Mungu. Uko na ushahidi?
Of course.
Iko? Uko na ushahidi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Hiyo ndio nimeamini.
Ndio umeamini tu?
Hiyo ndio nimeamini.
Hauna ushahidi?
Funzo hata Biblia.
Eh?
Funzo.
Nauliza hivi, ongea vizuri. Si ulikuwa unaongea vizuri saa zile kuja, saa zile umekuja nilikuwa nakusikia. Nauliza hivi, wewe uko na ushahidi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Uko na ushahidi?
Of course najua hivi.
Wewe ndio unajua ama uko na ushahidi?
Nimefunzwa.
Ulifunzwa na nani?
Isi hata mimi nimefunza madrasa na mimi nimefunza kwa kwetu.
Huko kanisani ulifunzwa na nani?
Ina wale walimu wanatufundisha
Ambao wanaitwaje?
katekista,
Makatekista ni wachungaji au
walimu.
si wachungaji?
Kuna wachungaji na kuna walimu.
Oho, wachungaji ndio walikufunza huko, sawa? Kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Una uhakika?
Si ndio nimesema, si nimekwambia nimefunzwa.
Wachungaji 56 Yeremia.
56 Yeremia. 56.
Walimu wako wasikie vile Mungu amewasifu hapa
Masiku vizuri eh?
sana.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mpe. Mungu anasema watu wake wamekuwa nini?
Kondoo wamepotea.
Huko kanisani mnaitwa nini?
Kondoo.
Mpe.
wachungaji wao wanawapoteza.
Mpe. Pale mko na wachungaji.
Of course.
Mungu anasema wachungaji wanapoteza kondoo wapi?
Wake.
Kondoo wapi?
Kanisani.
Ina maana kule kanisani mnafanyaje?
Sasa nimepotezwa.
Mimi sijui. Mungu ndiye anasema kwamba kanisani wale kondoo wanafanywaje?
Wamepotezwa.
Wanapotezwa na nani?
Na wachungaji
Wewe, ina maana wewe unatuambia mchungaji wako amekufunza kwamba Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu amenipoteza.
Ina maana anafanyaje? That is.
Hapana.
Uko na ushahidi Yesu ni mwana wa Mungu?
Siwezi kubali wewe.
Siwezi.
Haya hapo. Acha. Nimesoma amezaliwa.
Yesu sasa tunakuonyesha kwamba yeye si mwana wa Mungu kwa kauli yake mwenyewe.
Huyu mama ana maswali mazuri, lakini anaogopa kuuliza.
Aketi dadangu, keti, usiogope dadangu, dada. Kuria, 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 keti hapo tufundishane.
Kuna kazi nataka kumaliza kidogo kwa.
Wacha nikuonyeshe hii peke yake tu, alafu huyu sasa si akae tu tafadhali,
Okay, nimesoma. Wanaogopa ni wale wataki kuongea mbele ya watu.
asishike na hasira, maana haitaki mambo ya Mungu haitaki hasira.
Hata haitakagi hata.
Haitaki hasira. Sasa sisi tunataka tuonyeshe Yesu kwa kauli yake mwenyewe, kwa kauli yake mwenyewe yuko kotini. Wewe unaweza ukapelekwa kotini ukasema uongo?
Yesu yuko kotini.
Unaweza ukapelekwa kotini na ukasema uongo?
Yesu yuko kotini.
Mimi nakuuliza wewe, ukipelekwa kotini, askari wamesimama hapo, unaweza ukasema uongo?
Hapana.
Huwezi, si ndio? Sasa Yesu yuko kotini ndani ya mahakama, sikia vile anavyoulizwa 26:62 Mathayo.
Anashtuka kusikia Yesu yuko kotini. Kisha kuhani mkuu akasimama
Hapo alikuwa anaulizwa, akaulizwa, wewe umesema wewe ndio mwana wa Mungu. Ehe,
Hawana kushuhudia nini?
hao wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Nini hapa? Mpe Yesu anaapishwa kama vile niliyosema katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu alituapisha. Hapa yuko mahakamani anaapishwa, sawa?
Ehe.
Umesikia eh? Sasa wacha tusikie anaapishwa nini? Ehe.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiye Kristo
utuambie kama wewe ndiye Kristo.
mwana wa Mungu.
Mpe. Wewe umesema Yesu nani?
Kristo mwana wa Mungu.
Ako kotini anaapishwa, aseme kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mpe.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Nini? Mpe. Yesu akajibu akamwambia, yeye nani amesema?
Wewe umesema.
Yaani ina maana kama unazungumza uongo juu yangu, mimi nitasema wewe ndio umesema.
Mimi nimesema.
Si mimi nimesema.
Nimesema.
Sasa mimi nitasemaje? Sikia Yesu anasemaje?
Lakini si alisema hiyo ni ukweli.
Si tusikie anasemaje?
wewe umesema, lakini nawaambieni
Ehe. Lakini nawaambieni tangu saa hizi wanani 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 amefanyaje?
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Wanani? Mpe. Yesu anasema utamwona mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Wewe unasema yeye ni mwana wa nani?
Si hata ni mwana wa Adamu.
Hebu subiri kwanza. Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu. Yeye anasema wewe umesema, hakusema.
Ina maana yeye kwa kauli yake anasema yeye ni mwana wa nani?
Lakini kusema wewe umesema.
Subiri kwanza, hebu subiri. Hapo tumesema ni kauli ya Yesu ama kauli yako?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu. Wewe amesema wewe umesema, hakusema.
Sikiza tena, usiende sokoni, sikia hapo.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni
Nini? Aha. Sasa Yesu anasema lakini nawaambieni
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu wa Mungu.
tangu saizi amefanyaje? Wa nani? Mpe. Mpe. Yesu atasema, atawaambia mtamwona mwana wa nani?
Wa Adamu.
Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yeye mwenyewe Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Wewe na Yesu nani mwongo? Ah, kuria. Waislamu tuinue mkono, Waislamu. Waislamu tuketi tujuane, inshallah. Shusha chini. Wakristo, yule anapenda Yesu kama huyu jamaa bodaboda ameshika hivi, njoo msalimie. Njoo msalimie. Njoo. Kuja msalimie, njoo msalimie. Amevaa nyekundu na mapi na dua. Wacha nikwambie tena, wacha Mungu ni wale huwa wanajishughulisha hivi. Unaona wale watu wanapenda Mungu ni wale huwa wanatafuta matajiri, huwezi wapata kwa mkutano kama huu. Brother, mimi naitwa Hamza na wewe unaitwaje?
Naitwa Kim.
Kim. Ah, Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Ah, sawa sawa. Sasa Kim, uko na watu wengi?
Eh?
Uko na watu wengi? Wangapi?
Mmoja.
Ah, sio huyu. Sawa basi, mpelekee yule pia switi basi. Yule pia mpelekee switi.
Na salamu.
Yaani salamu. Yaani wewe peremende unataka kumumunya peke yako bwana.
Karibu hapa.
Mpe maiki kwanza. Mpe maiki. Nilikuwa nataka kumkaribisha. Nilikuwa nataka kumkaribisha. Yule brother pia nakutaka wewe umeketi. Ukiketi kwa wewe bodaboda tu nakutaka. Njoo hapo nisalimie. Njoo nisalimie, usiogope bwana. Usiogope bwana. Tena mimi naona watu waliotoka ni watu wazuri sana. Unamwambia njoo na kuja watu wanaheshima, ni kama sisi Waislamu, ni vile tu wamekataa. Lakini mimi ningependa tu wao Waislamu tuongezeke hapa msikitini, sio bwana? Brother anaitwa nani?
John.
John. Ah, Yohana mzima mzima. Yohana Mbatizaji ama Yohana mwandishi? Muislamu Mkristo?
Kristo.
Haya, sawa brother, nakaribisha kwa mkutano wetu. Salimia yule mwalimu wangu vile vile.
Mkaribishe, mpe maiki kwanza. Keti, asha keti. Umesema unaitwa John. Aambe Kim kwanza kwa sababu kweli niende ametangulia. Kim, mambo vipi?
Yes. Poa poa.
Shughuli safi.
Go fresh.
Yesu alikuwa akiingia katikati mahali kama hapa, alikuwa anasalimia wanafunzi wake vipi? Yesu Mkristo?
Ndio.
Usitufunze Yesu alikuwa anasalimia vipi?
Hiyo sijui.
Ndio, acha nikufunze. 10:5 Luka.
15 Luka 15 Luka.
Luka. Luka.
Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo.
Fanyeni nini? Nini? Wewe umetuambia amani, mpe kwanza. Mpe. Umetuambia amani wewe kwetu hapa.
Hapana.
Ina maana umeingia kwa dirisha. Lakini haina noma. Kim, umesikia tukifundisha hapa.
Yes. Ndio.
Sisi ni Waislamu na tumekuja kufunza Uislamu.
Ndio.
Hatujakuja kejeli dini ya mtu wala kumpinga mtu, hapana. Tumekuja kuwekana sawa. Ukiona ni ukweli ufuate, kama hutaki basi sawa.
Ndio.
Ehe, uko na swali la kutuuliza sisi Waislamu?
Swali.
Aha, uliza.
Swali ni hii, mbona nasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Nani amesema Yesu mwana wa Mungu?
Biblia
Biblia imesema Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
Lakini sisi Waislamu tunakataa kwamba Mungu hana nini?
Hana mwana.
Hana mwana. Kwa maana hiyo basi sisi na Biblia umeuliza kwa nini Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu? Umeulizaje kwanza swali lako umesemaje?
Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe anakataa, anasema Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Nani mwongo?
Biblia.
Ongea mwalimu wangu hapa. Bwana Kim, hata Biblia yenyewe haina ushahidi wa kutosha.
Yes.
Mambo ya kupatia Mungu mtoto ni makosa makubwa sana. Kama saa hii wewe nikikuuliza utaniambia wewe ni mwana wa nani?
Mimi ni mwana wa Mungu.
Na kwa nini unatembea na pikipiki? Singekuwa kama kigogo, unajua kigogo ama ndege, ungetembea na upepo. Mwana wa Mungu na unatembea na bidii. Mwana wa Mungu una haso. Ungekuwa wewe unakaa tu ukitamani kura zinakuja, si baba yako ndiye anaoni kila kitu.
Ndio.
Mungu hazai wala hazaliwi, hana sifa za kuwa na mtoto. 10:45 kitabu cha Marko.
10:45 Marko inasema hivi, 10:45,
Ndio. Imani ya Waislamu ni kwamba Mungu hana mtoto. Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu ni Mungu muumbaji, si Mungu mzazi, si Mungu mwenye watoto, hazai wala hazaliwi. Maliza andiko.
kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Ndio. Bali mpe Kim. Yesu anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Huyu mwana wa Adamu ni nani?
Mwana wa Adamu. Yesu.
Kwa hivyo Yesu yeye mwenyewe anajitambua kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Wa Adamu. Zaidi ya hapo, Yesu alikuwa na baba.
Yesu alikuwa na baba yake Joseph.
Baba wa kweli huyo ama ni baba mkate?
Sema ni baba yake, lakini
Huyu alikuwa baba mkate.
sasa mahali inanichanganya, hiyo mimba ilibebwaje?
Hiyo mimba mpe hiyo maiki. Qurani 3:45 ilibebwa hivyo.
Qurani 3:45 inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika,
45. Ndio. Mwenyezi Mungu anatukumbusha. Ukitaka kujua Mariamu alibeba mimba vipi, Qurani inatueleza. Kumbukeni waliposema malaika,
Ee Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Mariamu, mpe. Kumbe mimba ya Mariamu.
Ilikuwa ni muujiza kutoka kwa nani?
Kwa Mungu
Mungu ndiye alisema, alimwambia Mariam, utazaa mtoto bila nani?
bila mume
Bila mume. So hiyo mimba ilichukuliwa kwa uwezo wa Mungu. Mungu ndiye alisema. Yeye akitaka tunasema, anasema kun fayakun. Akitaka jambo liwe, usema liwe, nalo likafanya nini?
inakuwa.
Alimwambia Mariam beba mimba tu, akabeba. Hata akitaka wewe uibebe utaibeba. Utajua vile utazaa.
Sasa tuingie kidogo Katoliki.
Ndio.
Vile anasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu, kivipi?
Hiyo hataingia akilini kwa sababu kitu cha kwanza, swali ambalo tunalo kubwa kati ya Mariam ambaye ni mama ya Mungu na Mungu, nani mwenye nguvu?
Mungu
Kwa nini nalibebwa na Mariamu mpe? Alitoshea kwa tumbo ya Mariamu tu. Twende katika kitabu cha 1:18 Mathayo.
1:18 Mathayo 1:18 Mathayo inasema hivi, 1:18,
Mathayo. Ndio. Hao ni missionaries walikuja Kenya miaka 100 na kitu iliyopita, wameingia kila mahala wakapoteza watu. Teremka chini.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajajikaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mariamu mama yake ndio. Mpe. Mariamu alikuwa na nini?
na mimba
Hiyo mimba ni nani?
Yesu
Ambaye anasema ni nani?
mwana wa Mungu,
Mariamu mtakatifu mama ya nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo hapa Mungu anaitwa nani?
mimba
Mungu anaweza kuwa mimba ball.
hawezi
Alafu angalia sasa balaa kubwa 2:6 Luka.
2:6.
Siku hizi vijana wanasema ako na ball. So Mungu anaitwa ball. Hatari. Hatari sana. Yaani nyinyi msipokuwa Waislamu sijui mtaelekea wapi. Hizi dini zenu zinawapoteza sana. Soma andiko.
Yaani ungemwona Mariamu wakati huo unasema Mariamu ako na bwana. 2:6.
Kumbe ball ni Mungu. Subhanallah.
Ikawa atakuwa huko
Ndio. Ikawa katika kukaa huko
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku za Mariamu za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
akamzaa mwanawe kifungua mimba
akamvika nguo za kitoto.
mpe. Mariamu anamzaa nani?
mimba Yesu
Anazaa nani? Ambaye ni nani?
mwana wa Adamu, mwana wa Mungu,
Kwa imani ya Wakatoliki.
Mungu
Alafu baada ya kumzaa mtoto yule akavalishwa nguo za nini?
za kitoto.
Unajua nguo za kitoto ni nini?
Pampers.
Wakati huo hakuna pampers, ni taangalii. Unajua taangalii? Vitambara zinakatwa, anavalishwa nani?
Yesu
Ambaye ni nani?
Mungu, mwana wa Mungu.
Na hapo anavalishwa asifanye nini?
Asijikunyie.
Na Mungu anafanya nini? Wachane, wacheni hii kitu bwana. Hiyo imani wachana nayo bwana, imani baya ile 171. Allah anawaambia achaneni na hiyo imani ile 171 Qur'ani. Imagine ati Mungu amepupuu
Enyi
tena, sio kwa koti, kwa taangalii. Tenga chini.
watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu, watu wa kitabu ni Wayahudi na Wakristo.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Mnaambiwa msipitukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mkisema kuhusiana na Mwenyezi Mungu mseme maneno ya kweli.
ila yaliyo kweli.
Na ndio tumesimama hapa karibu na msikiti na karibu na soko kubwa la Loitoktok, tunawaambia mkizungumza kuhusiana na Mungu mseme ukweli. Mungu hazai, hazaliwi. That is a fact.
Teremka chini.
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Yesu mwana wa Mariamu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu,
na Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariam na kumwambia zaa, akazaa pasina kuingiliwa. Teremka chini.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
Ehe. Na roho ya Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
kama roho nyingine.
kama roho nyingine. Ehe.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Ndio, ndio. Ehe. Mpe tena. Mungu anatutahadharisha tena tusiseme wangapi? Watatu. Unajua ni nani na nani? In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mungu amepiga marufuku, hakuna itikadi kama hiyo. Hiyo ni itikadi mbaya, hakuna kitu kama hiyo. Hata katika Biblia hakuna kitu kama hiyo. Ati God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Hiyo itikadi Mungu anasema ukikufa ukisema hivyo unakuwa chips, unapikwa motoni.